Inspired. So wakati natunga wimbo, akili yangu, mentally yangu yote nielekeza kwenye kupati, watu wakiwa wanapata taimba hivi, kuna vineno vya kuchekesha kidogo vya kumfanyia mtu aone da, umeona, lakini at the end of the day watu wa party yani.
Harmonize, umegusia album na ni moja kati ya maswali ambayo tulitamani kuuliza kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana ulitufahamisha kwamba unatarajia kutoa album ya pili. Labda so far maandalizi mpaka sasa hivi yako vipi?
Album ishaisha. Potea, niko bado ku distribute tu. So far itakuwa na nyimbo nyingi, sijajua, sijawa sure kabisa itakuwa ni ngapi, lakini natamani dunia ijue like there is someone from East Africa, Tanzania, anaitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo.
Ina nyimbo ngapi?
So most of the song itakuwa myself. Hakutoka na collaborations nyingi kama za album iliyopita. Yeah.
Okay, sawa. Labda
So na kutakuwa na collabos nyingi za Tanzania kuliko za nje.
Safi. Na hiyo ni ile tu kwamba unataka muziki wa Tanzania hata album ikienda nje zaidi watambue zaidi muziki wa ndani.
Yes sir. Yeah.
Okay. Na umesema kolabo za muziki wa wasanii yoyote pengine zinaweza kuhusika vipi? Meja kutoka Kenya atahusika pia? Kama unafikiria kufanya kolabo na Meja kutoka Kenya.
Nani? Nani? Meja.
Msanii Meja kutoka Kenya.
Meja ambaye ameimba na Femi One.
Tawezana.
Ah, eh.
Nilikuwa tawezana.
Ah, uniacha. Okay. Kikweli hatujawahi kukutana, hatujawahi kuzungumza, lakini I like his vibe, legend. Amekuwa miaka mingi sana. Hatujawahi kukutana. Nadhani ni mshikaji wake na DJ7 amefanya hadi ngoma, nadhani muda sio mwingi itatoka. DJ7 ni mwanae sana. My official DJ, DJ7 ni mshikaji wake mno.
Okay.
So I will see, no problem.
Okay, kwa sasa tumemzungumzia Femi One ambaye ni msanii wa kike. Hivi karibuni pia kuna msanii wa kike ambaye umekuwa ukionyesha kwamba mbali tu na kutaka kumsaidia kimuziki, lakini kutokana pia na hali yake ya ulemavu, umeona kupitia muziki wake unataka kufanya jambo hilo ambalo ni la muhimu. Labda tutarajie makubwa katika album, pengine naye atapata nafasi.
Angela, we? Yeah, Angela, ngoma kwanza, ngoma alifanya mimi na yeye tunatoa tarehe 7.
Mwezi wa pili?
Yeah.
Wow.
So official announcement tarehe 7, Konde Boy feat Angela.
Oh yeah.
The song inaitwa All Night. So you guys wait for it. Ni global song, crossover sound.
The Big Dragon kutokea Nyasaka, wasikilizaji wana majina yao. Anasema naomba muulize Konde Boy, je, ikitokea Diamond akakuomba collab mtafanya au?
Why not? We can do it. It's just some music and we are Tanzanian artists. Why not?
Oh yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo jibu ni hilo kwamba atakubali kwa sababu wao ni wanamuziki kutoka Tanzania, hakuna shida. Changamoto ni nini? Hakuna. Kwa hiyo kwako wewe, in case umeuliza labda unatamani uone collab kati ya Harmonize pamoja na Diamond, kwa hiyo ikitokea kutokana na swali lako manake itafanyika. Okay, watu wanatamani pia kujua katika hii show ya leo, kwa sababu ndio tunafungua In the Club Tour na tumeanzia Mwanza na mazingira ni mazuri ambayo yameandaliwa kila kitu.
Yes sir.
Tunasema promo inamuelezea zaidi Harmonize, lakini tunafahamu kwamba wewe ndiye rais wa Konde Gang, Sawa Music Worldwide.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna wasanii pia kutoka Konde Gang ambao wataperform.
Na wao wanajiandaa pia na kuona tour zao pia.
Aha, mwangalia tour zao.
Yes. Ataanza Harmonize in the club, atakuja Ibra in the club, Chinga in the club, atakuja Wizzy in the club. Kwa sababu like of course tunafanya show the stadiums, but we need to feel the clubs vibe, kwa sababu nasema watu ambao wanaenda kupati na vitu kama hivyo, lakini pia inakukutanisha na club nyingine kabisa ambayo unajua ukifanya show uwanjani, kwa mfano mimi nikitangaza nafanya CCM Kirumba, of course lazima watajaa, lakini kutakuja watu wengi na unajua kuna watu wengine hawatakuja, unaona da kuna jengo kutakuwa na fujo huko.
Okay.
So in the club tour capacity like minimum ni maximum ni watu 2,000, that's it. Ukienda zile show za viwanjani unafanya watu 20,000, 30,000. So kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaenjoy au kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaji kabisa kwa kufia na vitu kama hivyo, kwa sababu wanajaa watu wa mtaani wenzangu, mimi wauni wenzangu na mimi ndo tunajaa hapa tunaimba ngoma zote. So this is special. So mimi nitafanya, atakuja Ibra atafanya, atakuja Country Boy pia atafanya. So hatuwezi kuongozana ikiwa kila mtu ana brand yake, kila mtu ana fan base yake. Ibra ana fan base yake, Wizzy ana fan base yake, mimi na fan base yangu. Lakini pale ambapo watakuwa hawako busy, kwa mfano kama Ibra alikuwa anashoot video zake almost tatu, nadhani anamaliza leo kushoot.
Yeah.
So sema kwamba atakuwa hayupo busy, ataambia mwanangu leo mimi nadondoka hapa. Ni fresh kwa sababu hata mimi pia nitajoin baadhi ya show zake pia.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, hapo pia mtu anaweza akajiuliza swali, kwa nini umefanya hivyo, lakini umeelezea.
Ili kuwapa nafasi na wao wanaendelea na mishe zao. Tumezoea katika show mbalimbali inapokuja msanii mkubwa kama Harmonize hawezi kuperform saa 1, hawezi kuperform saa 2 usiku. Tunasubiri mida fulani saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 unafunga show umeondoka. Hii In The Club Tour ni kwamba utaperform ule muda wote toka watu wanafika let's say saa 2 mpaka saa 8 mpaka saa 11, ama ni masaa mangapi umetenga kwa ajili ya kuperform?
Normally hamna mtu ambaye anaenda club saa 2. Ndio maana tukasema in the club tour.
Oh yeah.
Club normally watu wanaanza kupati kuanzia saa 5 na kuendelea, kwa sababu saa 2 si ndio mida ya dina hiyo tena.
Aha. Ndio. Wengine wanakuja kula pale pale.
Club unakula wapi sasa?
Ameshikaki nyama choma nini bia watu wanaburudika.
La, in the club tour ni vibe yani la club, yani watu, kwa sababu utakuwa na DJ 7, kuna mwanangu hapo DJ Z ataanza kupiga mangoma mengi. Mideo unasema wewe hiyo, ukifika pale utakuta wamechafuka. So wewe fika hiyo saa 2 uone balaa lake.
Okay. Okay, kwa hiyo mbali na performance yako atakutana na okay.
Wewe fika hiyo saa 2 utakuwa na ma DJ wakali, kuna mwanangu hapa, kuna DJ 7, wote watakuwa pale. So hiyo saa 2 unasema wewe hiyo, ukifika pale hata chakula utatamani kula.
Okay, sawa.
Ni magoma after magoma.
Utakuwa party after party hapo, yeah.
Yes, yes, yes.
Mimi nachotaka kufahamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii na wamezoea kumuona Harmonize, kuna baadhi ya vitu ambavyo amezoea kuviweka katika mtandao wake wa Instagram.
Oh yeah.
Sasa hivi kwa mtu ambaye anapitia Instagram account yako, kuna profile picture ambayo imebadilika pale sasa hivi. Labda ndio.
Kwani una bando hapo, unapataje bando? Unashinda kuna bando.
Eh? No, lazima tuangalie kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanapenda sana kuvifukunyua.
Yaani Instagram yangu ifanyaje?
Kuna profile picture pale ya mrembo mmoja.
Imebadilika ile profile.
Are you serious?
Serious?
Of course nitamuuliza manager kwa sababu manager is the one who handle my digital platforms.
Okay.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Mengine ya tofauti ambayo mtu ambaye anajipanga kuhudhuria In The Club Tour kuanzia leo Malaika pale ayatarajie.
And is the club is nothing than party, nothing than having fun. Sit and have fun, party, tunaimba, tuna pop champagne, pop bottles. I want to get drunk. Muda huo utakuwa Zuchu kashalala.
Aha. Na hapo ndipo tulipo tunakuja.
Hapo ndo patamu hapo.
Harmonize, toka umemtambulisha mwanao, kwa mimi na watu wengi wanamfahamu kwa jina la Zuu, ndio jina lake halisi
Yes sir. Jina lake ni Zureha.
Zureha.
Zureha Rajab Abdulkahari.
Ana umri gani?
1 year and 8 months.
Okay. Toka umemtambulisha umekuwa mara nyingi sana hata kupitia mitandao ya kijamii ukiposti muda mwingi ukiwa naye, yaani hata kama ni pictures, videos, tunaona uko naye. Unajisikiaje kuwa baba na nini unavizingatia unapokuwa naye kama baba mbali na muziki?
Of course, like Zuu amenibadilisha sana, amenipa vision nyingine ya maisha. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba life is not just about me.
Oh yeah.
Unajua kuna muda ukifika miaka, let's say umri wa ujana, miaka 20, 24, kama huna mtoto unajiona kama maisha yako utaishi wewe tu, labda utajali wazazi wako na vitu kama unajua umemaliza.
Ndio.
Yaani nikishamaliza na mzazi wangu ni mimi nimemaliza. Lakini unagundua kabisa kwamba kumbe kuna kizazi kingine kinatakiwa kiishi, kinatakiwa kina misingi bora, kinahitaji upendo. So hiyo imenibadilisha sana, kunifanya imenichange akili, yani nakuona kabisa kwamba I have to care about her. Lakini hata kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya after Zuu sivifanyi tena. Umeona? Understand? So hata mimi kwa mfano labda sometimes labda naweza nikasema kwamba labda nataka nivute sigara because me a brand ambassador, yes.
Yes.
Lakini I cannot smoke yes in front of Zuu.
Okay.
Yani siwezi.
Utapitia labda kalala.
Yani siwezi. Labda sasa hata hivyo sikuwa addicted, kwa hiyo imenifanya hata nikaa sivuti tena yani. Unajua zile kuna kujaribu jaribu tu kwamba okay, I'm a brand ambassador, sasa acha nivute sababu yes is the mastermind.
Ndio.
Mama, hiyo mic usishike, eh. Umeona, sasa nivute, unajua zile ujana ni unyamwezi muda mwingine. Lakini sikuwa, nashukuru Mungu sikuwa addicted. Lakini after Zuu imenifanya nione kabisa kwamba no, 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 muda anaweza kaniona hata kwa bahati mbaya afa akaona kama ni kitu kizuri. Hivyo. So amenifanya nakuwa busy sana most of the time, dedicate muda kuwa naye. Hata muda ule wa kukaa na marafiki labda napiga story muda mwingi nakuwa sina yani. So most of the time nakuwa niko na Zuu. Kama hivyo unaona tumesafiri tuko Mwanza hapa.
Oh yeah.
Yes, tumekuja radio, tutoka hapa na nyumbani hakikisha kwamba okay, dada namtake care, badilisha pampers, amekula nini fresh. Yeah.
Hapo kwenye kutenga muda sana kuwa naye, mbali na baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya umeviacha, tuje kwenye ratiba yako ya muziki. Zuu ameingilia ratiba yote, labda pengine kuvuruga ratiba yako ya muziki, kukesha studio na record na nini?
No, no, no. No, Zuu she's very comfortable.
Wow.
Kwanza anaga fagio. Anaweza kukaa naye hapa masaa 3 asicheki, asifanye nini, ana mind her own business.
Kwani
Kwa hiyo rekodi jua utafanya nini wewe mwenyewe, anaga noma. Yeye amechill.
umewahi kwenda naye studio labda kukesha naye?
Of course most of the time nakuwa niko naye.
Kuna studio of course, uzuri ni studio yetu ni very comfortable, kuna vyumba.
Aha.
Hata mimi studio pia kuna sehemu mtengenezea, kuna kitanda chake kile cha kulala. So hata nikiwa studio naweza nikakesha pale, lakini most of the time dada anakaa naye, ikifika muda anaanza kusinzia anamchukua na driver anampeleka kwa mama yake.
Okay, sawa. Asante kwa maelezo yako na majibu yako. Wakati tunaelekea mwishoni sana, sasa hivi unazunguka naye kupitia hii India Club Tour, lakini tunaamini kwa sababu ni mwanao na umeshakubali ni baba na una take care of her, unatamani kuendelea kufanya naye vitu vingi katika harakati zako za muziki. Sasa hivi kuna hili janga la corona na huyu ni mtoto, unachukua tahadhari gani?
Yes sir.
Kwa sababu anakutana na watu, unakutana na watu na uko naye, unachukua tahadhari gani Harmonize?
Inshallah Mungu atatulinda.
Oh, yeah.
Kama kirusi cha kwanza kikubwa kilishindwa, hichi kidogodogo hakiwezi kutoboa.
Lakini unachukua tahadhari pia.
Of course, yeah, lazima.
Maana ukienda kwenye mkutano ya watu, mwingine anatamani kumhug, mwingine mshike Zuu, wow Zuu, she's so cute na nini.
That's why I have so many securities, so nobody can touch my queen.
Okay, labda sambamba na hilo, kwa sababu unajua wazazi, kwa maana ya wazazi huwa ni watu ambao wanatambua vipaji vya watu ama vya watoto wao wakiwa wadogo sana.
Ya queen.
Kwa jinsi ambavyo unamuona Zuu mpaka sasa hivi, ushaanza ku recognize kipaji chake.
Sikudanganya, Zuu na mikausho mikali sana. Mimi sijui mpaka sasa hivi.
Namuona mpaka tangu amefika hapa hajacheka.
Sometimes hata ukimchekesha huwa ana ignore. Kucheka labda. Anaongea na saa. Sitaki hata ma story.
Zuu anaweza kama ameshika iPad hivi labda anaangalia hivi. Anaangalia labda cartoon, unaweza ukamuita hata mara sita, anasikia kabisa. Afu asigeuke.
Haujisikii vibaya kama baba, kwa nini mimi nakuita hata uzingatie?
Sasa sio mimi, hata mama yake ndio hivyo hivyo. Oh, atakapojisikia atakuja daddy Joe, daddy Joe hivyo.
Oh yeah, mnacheza na nini?
Okay.
Okay.
Labda cha mwisho ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwa Harmonize, kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi umekwenda global.
Sawa.
Sasa ambacho nahitaji kujua sasa hivi ni kwamba kwa sababu kuna tafsiri tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kuhusiana na EP. Kila msanii awe underground au awe mtu ambaye tayari ameshatoka, utamsikia nina EP yangu na EP yangu. Sasa kwa sababu wewe tayari umekwisha kwenda global, na hivyo zile tafsiri yes, na album na zile tafsiri ambazo mmekuwa mkizitoa, ama mtu hata huyu ambaye ni underground na hata utatoka shangaa anazungumza vile vile.
Na album pia.
Sasa kwa tafsiri yako, kwa maana ya EP.
EP.
Yes.
Swali ni gumu, utakuta watu wengine hawajui kabisa maana EP nini.
Yeah, yani kuna wengine hawajui.
Msanii ametoa mimi na EP yangu bwana nyimbo 5 hii. EP ni extended play.
Ndio.
Yes, ndio maana EP.
Kwa maana yake sasa. Yaani kuache hiyo tafsiri kwa maana ya
Basi ndio tafsiri kwa Kiswahili hapo. Wewe tafsiri kwa Kiswahili, mimi sijui Kiswahili.
achana na hiyo long term.
Labda vigezo vya kimuziki inatakiwa iwe na ngoma ngapi?
Yeah, iwe ngoma ngapi inakuwaje?
Ah, hiyo ni chaguo lako wewe mwenyewe. Lakini mimi what I know is extended play.
Okay.
Nikisema extended play, wewe huwezi kuwa mtangazaji hapo sijui maana.